Kutoka eneo bunge la Mlima Elgon inatafuta haki ya jamaa wao aliyekisiwa kuuawa katika msitu wa Kamuneru. Huyu hapa Phil Charles na taarifa zaidi.
Hali si hali katika eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, katika familia ya mwenda zake Sami Thomas aliyekuwa baba wa watoto watano. Imekuwa takriban miezi 5 tangu mwili wa marehemu huyo kusalia kwenye chumba cha kuhifadhi maiti Kimilimili, huku ikikinasiwa kuwa mwenda zake aliuawa katika msitu wa Kamuneru. Na kulingana na familia hiyo, marehemu alikuwa ameenda msituni kuchanja kuni baada ya mlio wa risasi kusikika msituni dakika chache baadaye.
Mtoto yangu aliamka asubuhi, sijui mahali alienda. Nitaka nikae nione mtoto yangu atarudi arudi. Mtoto yangu askari ameshika msituni ameua. Sasa kwa hapo serikali asaidie watoto wamewacha wadogo, kila kitu mewacha wadogo, hakuna chochote. Mimi mwenyewe hakuna nguvu ya kwenda kibarua, mtu nakula mimi mguu na fimba, hakuna namna ya kutembea.
Robert Sakwa, kakake marehemu, ameeleza kuwa imekuwa miezi 4 sasa kutoka mwezi wa 11 mwaka jana, wakati ambao kitendo hicho kilitukia, mpaka sasa bila kupata taarifa yoyote kuhusiana na watu waliohusika katika mauaji ya kaka yake hata baada ya kuripoti kisa hiki. Hata hivyo, Sakwa amewalaumu maafisa wa kitengo cha misitu kwa utekelezaji wa mauaji hayo, huku akililia serikali kuingilia kati na kuwasaidia kupata haki kwa mpendwa wao.
Kawa nilipofuatilia ni nani aliyeweza kufanya mauti haya kutokea katika ndugu yangu. Kwa hivyo nikapatikana kwamba kuna maaskari ya forest ya Kaberwa station ambao walipatikana msituni na walishika ndugu yangu na kwenda kumuua msituni. Na mwisho tumefuata mpaka na sasa tangu hiyo tarehe 6 mpaka sasa mwezi wa pili hii tarehe 11 hatujaweza kuzika ndugu yetu, maana tumekuwa na shida ya familia, hatuna chochote.
Familia hiyo wamedai kuwa hawana uwezo wa kulipa gharama ya fedha ya kuhifadhi maiti, deni yao ikiongeza hadi takriban shilingi 100,000, huku wakikashifu tendo la mauaji na kuitaka serikali ya kaunti hiyo kufuata sheria.
Hatuna vita na forest.